Sasa hivi kuna mambo katika jamii zetu tusingependa yatajwe kwenye historia yetu. Tungependa ikiwezekana kinyume chake ndio kitajwe. Sasa hivi ni jambo sasa tunataka kama masikio kulizoea kwamba watu sasa wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Limeanza kwa kama jambo la maendeleo, limeanza kwa jambo la haki za binadamu, na wengine wanalitaja katika sura ya haki za binadamu, lakini hiyo ni historia. Kuna watu walilifanya miaka ya zamani bila kujua kwamba ni historia. Walikuwa naishi kwenye nchi moja inaitwa Sodoma na Gomora, miji fulani inaitwa Sodoma na Gomora. Walifanya hili tunaloliongea sasa, ulawiti, ushoga na vyote hivi. Wakati wanalifanya hawakuwa wanajua kuna miaka itakuja litatajwa kama historia. Sasa Biblia leo inalitaja kama historia kwamba kuna miji Mungu alichoma moto kwa sababu ya dhambi hizo. Sasa zinatendwa, watu hawaziogopi, watu wanaziita haki za binadamu. Ningependa katika salamu zangu za mwaka mpya kutoa wito jamii yote ikemee, na wale ambao wanahusika na vitendo hivyo waviache kwa hofu ya Mungu au kwa hofu ya historia, waviache katika jina la Yesu, au kwa hofu ya historia waviache hivyo vitendo. Jamii tunaozunguka tunaviona na kuvisikia, tuvikemee pasipo kupepesa macho, kwa sababu vinachafua historia yetu ya miaka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ya watu kuuana tu pasipo sababu za maana, na mimi sidhani kama zipo sababu za watu kuuana, kwa sababu hakuna, wapo wachache wanajiua, lakini rate ya watu kufa tunaoisikia kwenye vyombo vya habari kila mara haitokani kwa kiwango hicho na watu kujiua, lakini kuna watu kufa kwa sababu za kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo nalo napenda kulitolea ujumbe kwamba hilo pamoja na hilo nilotangulia kulisema vina madhara makubwa kwenye historia yetu, ya nchi yetu na ya jamii yetu, kiroho na kimwili pia. Kiroho kwa maana kwamba maandiko yako wazi, dhambi za uasherati wa aina yoyote zikitendwa ndani ya nchi au ndani ya eneo lolote, laana inaijia ile nchi, na ile nchi inaanza kuishi ndani ya laana, au jamii ile inaanza kuishi ndani ya laana. Na mimi ningependa mwaka huu na kuendelea tuanze kutengeneza milango ya baraka na si milango ya laana. Na kwa hiyo ili tutengeneze milango ya baraka, tunapaswa tuache kufanya vitu vinavyotuvunia laana. Moja wapo ikiwa mapenzi ya jinsia moja kwa aina zake zote, lakini pia umwagaji damu kwenye ardhi ya inayoitwa nchi yetu, au ardhi ya mikoa yetu, ardhi ya miji yetu na kadhalika. Ardhi ikimeza damu, hasa kama ni damu haina hatia, laana yake haiepukiki, lazima itokee. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wote wanaoweza kuwa wanahusika na vitendo hivyo waviache kwa sababu hizo hizo za kihistoria na za uchaji Mungu na za kuepuka laana. Lakini pia wote tuvikemee, tuvikemee. Jambo la mwisho, napenda kuhimiza kila mmoja apende haki na kila mmoja aishi maisha ya haki. Apende haki, aishi maisha ya haki, na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo la kwanza, Mungu akasema, endapo mtafanikiwa kunifuata kama Ibrahimu alivyonifuata, nitawafikisha ule umbali ambao mimi nimekusudia kuwafikisha. Endapo mtafanikiwa kunifuata, nitawafikisha ule umbali ambao mimi nilikusudia kuwafikisha. Jambo la pili ambalo Mungu alilisema tukiwa tunaendelea maombi yale, linasema mimi nina maono, yani Mungu nina maono na kila mtu niliyemwokoa. Kila mtu wakati namwokoa nilikuwa na maono naye, na nina maono na kila kitu nilichokiwekeza kwa kila mtu. Niliyempa fursa fulani, nilimpa fursa ile nikiwa na maono na hiyo fursa. Niliyempa kipawa chochote, nilimpa kipawa kile nikiwa na maono nacho. Niliyempatia huduma, nilimpatia huduma nikiwa na maono na ile huduma. Niliyempaka mafuta, nilimpaka mafuta nikiwa na maono na ule upako nilioweka juu yake. Niliyempa fedha, nilimpa fedha nikiwa na maono na ile fedha niliyompa. Niliyempa cheo, nilimpa cheo nikiwa na maono na kile cheo nilichompa. Niliyempa afya, nilimpa afya ile nikiwa na maono kwa nini nampa afya. Niliyempa elimu, nilimpa elimu nikiwa na maono na elimu ninayompa. Niliyempa kazi, nilimpa kazi nikiwa na maono na ile kazi niliyompa. Niliyempa biashara, nilimpa biashara nikiwa na maono na ile biashara. Na orodha inaendelea. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, hii naongeza mimi, kwa kadri ya kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 35 mpaka 36 inavyoonyesha, Mungu wakati wana wa Israeli wakiondoka Misri aliwaambia kuchukua vyombo vya dhahabu na vya fedha na vya nguo na vitu vingine waende navyo. Alikuwa na maono. Kwa nini aliwaambia wachukue dhahabu na fedha na vyote hivyo? Ukitaka kujua, sura ya 35 ya kitabu hicho hicho mstari wa 4 mpaka 29, wamefika Sinai. Mungu anataka kujenga hema ya kukutania na madhabahu zake na mavazi ya makuhani wake na vitu vyote. Aliagiza Musa waambie watoe sasa zile fedha na zile dhahabu na zile nguo, vile vitambaa na kila kitu alichowapa Mungu alitaka kukitumia. Kumbe aliwapa vile vitu kwa maono, na ndicho Mungu alitaka tuelewe kwa kutumia mfano huo. Kwa nini Mungu amewekeza kwetu kila alichokiwekeza. Kwa mwaka huu kila mtu aanze kujipambanua upya na kuona ule uwekezaji wake Mungu aliweka kwenye maisha yake. Mungu ana maono gani nao? Neno alilosema lisema, vyote viketisheni chini ya uongozi wangu ili niwawezeshe kufikia maono yangu juu ya kila nilichowekeza kwenu. Kanisa langu, kwa familia yangu, kwa serikali yangu, kwa jamii yangu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ongeza uwajibikaji wako, kwa sababu hiyo ndiyo inayokusaidia wewe kutengeneza au kujenga historia. Kupita kwa miaka kunaitwa historia kujengwa. Miaka iliyopita leo tunaita historia, na tukiita historia kuna watu kadha wa kadha walifanya mambo kwenye hiyo miaka. Tunaposema historia tunawataja. Sasa na wewe ukae ukijua miaka ambao sio leo, Kuna siku na wewe utakuwa historia. Watu wakizungumza historia ya miaka hii watakutaja. Kwa lazima ukiwa unaona mwaka unapita ujiambie, historia inapoendelea, siku na mimi nitakapogeuka kwa historia watanitaja namna gani? Watakavyokutaja inaamliwa na uwajibikaji wako wa sasa. Kwa kila mtu hapa ajue anatengeneza namna historia inavyomtaja. Wengine historia zitawataja kwenye vitabu, wengine zitawataja bila vitabu. Baba yangu hakuna historia namtaja kwenye kitabu, lakini mimi nikikaa na familia yangu na marafiki zangu namtaja kama historia. Si wote historia zitatutaja kwenye vitabu, lakini wote historia zitatutaja. Kuna watu wamenielewa nilichosema? Sio wote historia zitatutaja kwenye vitabu, lakini ukweli usiopingika, sote historia zitatutaja. Hakuna mtu ambaye historia haitamtaja hata siku moja. Kila mtu kuna siku historia itamtaja. Kwa mwaka unapoongezeka, jichallenge kwamba ni mwaka wa kujenga historia. Ni fursa mpya Mungu amekupatia ya kujenga historia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.